17 tunaanza pale. Na yule mwana mpotevu pale kwenye vyombo. Mato umemkaribisha bila barua yangu. Ukala bila barua ya Emanueli. Emanueli anipe mimi. Ana barua yako? Ah. Mithali sura 8:17.
Mithali sura 8 mstari wa 17.
Ndio.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Tena.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Sema nawapenda wale wanipendao. Wale wanipendao na wale wanitafutao kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Akasema bali utafuteni kwanza ufalme wa nini? Na haki. Na hayo mengine yote mtafanyaje? Kwa siri hapo, ili tupate ile mstari wa 18, siri ni kumtafuta mwenye hivyo vitu na kumcha yeye na kutembea na yeye. Tunaingia kwenye ile mstari wa 18. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema nawapenda. Kwa hiyo ina maana kama haumpendi Mungu, Mungu atakuwa anakupenda na wewe. Wanasema asiyekupenda, anayekupenda mpende, asiyekupenda inategemea ni jinsi gani na Mungu wako umekaa naye vipi. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Tunamtafutaje Mungu? Muulize mwenzako. Muulize unamtafutaje Mungu? Unakaa naye vipi? Unamtafuta Mungu kwa njia ya ibada, kwa njia ya kuimba, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya uinjilisti. Tunamtafuta Mungu, na unapomtafuta Mungu, Mungu naye anaamuru. Ule mstari wa 18 pale. Angalia mstari wa 18. Soma hiyo 18.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
Tena
Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia.
utajiri na heshima. Mwambie mwenzako unapenda heshima. Wewe hujanisalimia mtoto, mbona hujanisalimia? Wewe mimi mkubwa, mimi ni nini? Kwa nini? Anatafuta nini? Heshima huwa inakuja automatic. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Na wapenda, akasema utajiri na heshima viko wapi? Kwangu. Yule aliyosema kwamba umpende kwanza, akasema nchi na vyote vijazavyo, fedha na dhahabu, lakini ameshurutisha tumpende kwanza. Mwangalie mwenzako, mwambie unamtafuta Mungu kwa kiwango gani? Kwa bidii au kwa kupapasa papasa kwamba leo muda saizi hapana, ngoja nikaangalie hivi, au ngoja niende leo nimeshindwa kwenda pale sehemu fulani, ngoja niende hivi. Hauna ile bidii. Mwangalie mwenzako, mwambie nakuomba kwa bidii. Kate kofi, mwambie wewe kuwa na bidii, usimpinge usio kama mtu na mzee. Mwambie na kuambukiza roho ya bidii ya kumtafuta Bwana. Kuimba hapa, unaimba kwa bidii. Kama ni kuomba, ukishika maiki unaomba kama hautaomba tena. Kama ni kuhubiri namna hii, unahubiri kwa bidii. Haleluya. Ili yule utajiri na heshima vikufuate. Uongo kweli? Uongo kweli? Utajiri na heshima viko kwangu. Sasa yule ambaye utajiri na heshima viko kwake, lazima nimtumikie kwa bidii, sio kwa kupapasa papasa. Mwambie mwenzako be straightforward. Unaimba hapa, unatoa sadaka zako, hamna kumwangalia mtu usoni. Unamtolea Mungu, unamtumikia Mungu unayemjua kwa bidii. Lakini ukiyumba yumba hivi, ukiyumba yumba, umeyumba umeenda hapo, umeyumba umeenda hapo. Mtu mmoja akasema kaa mahali pamoja, kwa sababu hata sisi tunapata shida, mtu anaweza kuelewa kwamba huyu mzee anakaa wapi, ni hapa. Lakini ndio kusema kwamba tunaenda kwa Mtume Baraka, watoto wanajua ni wapi, ni Engo ndio yuko pale. Tunaenda kwa mtu fulani labda ni Manueli, tunaenda anajua anapokaa yeye pia anakaa wapi, ni huko Engo, anakaa sehemu fulani. Unakuwa na location. Hiyo wewe ukitafuta uko wapi? Muulize mwambie uko wapi? Adamu akaambiwa, nani yule akaambiwa uko wapi? Uko wapi? Je, zile password au zile tukitaka kuunga USB nini wanaita ile, zile device je itakuwa connected? Je, huko au kwa Uganda kidogo, kwenye Mungu kidogo, maana ile bidii imeuawa. Imefanyaje? Pengine na mazingira, hauna fedha, hauna chochote, unaamua kuyumba.
Unayumba. Lakini tumeambiwa kwamba nawapenda wale wanipendao. Na wale wanitafutao kwa bidii. Kumbe sio kutafuta tu kwamba nimeenda kanisani hapa kuelekea mpaka Jumapili ijayo. Lakini katika wiki kuna ibada, Jumanne tuna ibada hapa, Ijumaa tuna ibada hapa. Bidii yako ndio ushindi wako. Mwangalie mwenzako, mwambie bidii yako. Mkazie macho, mwambie wewe. Bidii yako ndio ushindi wako. Kukamatana na madhabahu. Kukamata mimi ningeyumbaga yumbaga hivi, leo nisingekuwa mtume nasimama hapa. Muulize mzee babangu hapa. Bahati nzuri yuko na macho yake anaona akiwahi. Tunalelewa, tunapigwa, tunafanywa nini ili leo nije nisimame hapa. Na mzee miaka fulani huko nyuma, nakumbuka akasema, leo ukiwa unapambana hivi nitaonekana na kutesa, lakini kuna siku wale watu wanaona mimi nakutesa watakutafuta. Huyo hapa mbele yao. Sasa leo Wakristo wengi tukiwakazia macho wanarudi, ananiambatana na mimi, ana basi kitu gani? Bidii imekufa, bidii imeuawa na mazingira na nini, kitu gani? Na kama pale kanisani mimi ninaomba, napiga maombi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya nachekwa, na ndio huyu ajui wasichana, huyu sijui ajui nini. In God we trust. Piga Bwana makofi na vigelegele. Bidii yako kukaa pale, nilikuwa nakaa pale kama Mathayo pale, nakaa pale kwenye vyombo, nakaa mikesha nipo, kila kitu nipo. Siku nimetoka kufanya injili kule Ola City, kina mama nani hao wanafahamu, kina mama Bright au kina mama Irene. Nakuja natiwa mafuta, lakini natiwa nikiwa kwenye kazi. Yule mtu anayenitia mafuta anajua ratiba zangu. Huyu mtu anamtuma, anaenda, anafanya kazi yangu, sadaka zake anatoa. Natiwa mafuta siku hiyo nikalia. Baada ya miaka 15, 16, chini ya baba wa kiroho, naenda kama kichaa, nahangaika, napambana, napigwa na lia. Siku moja nikapigishwa magoti mbele ya watoto, mpaka dada akaja kumwambia mama Jetuna, hivi wewe inakuwaje wewe? Mbona baba leo amefanywa hivi? Natafuta, nanyenyekea. Leo watu waambii kitu. Leo mtu ukimwambia acha tuangue hapa, vikao. Huyu ametuonaje? Huyu imekuwaje? Bidii imeuawa. Bidii imekufa. Bidii imeondoka. Haleluya. Hatutapata kama tutakuwa ni watu tusiokuwa na uvumilivu. Tusiokuwa na nini? Huyu mama kwenye ndoa yake au mama mwingine pale kwenye ndoa yake, uliokaa miaka 20, miaka mingapi? Mnajua udhaifu wake. Mnajua nani pakoje. Mnajua kumekaa huko ndani. Lakini umepambana kwa bidii mpaka leo huyo baby anakuita baby. Miaka yote uko ndani huko. Lakini bado umeendelea, umeendelea, umeendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Sema mimi ni shujaa. Sema kila roho ya ulegevu, kila roho ya ulegevu. Mtu mmoja akaniambia watoto leo wanaambiwa nini, kama hujampa kitafunio shilingi 200 500. Saki, sina shule. Wewe ni shule kivipi? Wamelainishwa, wamelegea. Ndio wale wanafika mahali ya haki sawa. Ukimkemea anataka kujiua. Daddy, I'm going to kill. I'm going to kill. I'm going, my friend. Na ni kweli akienda kule unashangaa amejitundika kule. Mtoto wa fulani, wa fulani, wa fulani. Kwa nini asemeshwaje mtoto? Sema leo, bidii yangu ya kumtafuta Bwana iliyouawa kwa namna yoyote, sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha, sema narejesha. Wakati unamtafuta Bwana, vizuizi vipo, vizuizi vipo vinavyosababisha usiende. Wewe bora umeomba sana, bora umeimba sana, oh, unatoa sana, umepata nini? Waambie nimempata Bwana. Waambie ndio, kwa sababu unapopambana, hata mimi ninapopambana hapa, sio kila mtu anafurahi. Hata wewe unapokuja hapa unaenda kule ni mbali. Nikiwa niko Mwanza, nataka kwenda Ukombozi, nimekaa kwenye ibada mpaka saa 8, kanisa nataka kwenda sio lenyewe. Nikamuuliza binti mmoja, njoo baada ya kutoa sadaka, kanisa la Ukombozi liko wapi? Akaniambia liko Michungwani, lakini kaka kule ni mbali, shilingi ngapi nauli? Shilingi 12,000. Nikamwambia unielekeze tu, akaniuliza akaitwa, akasema ni wapi? Chukua hapa pikipiki direct utafika. Nimefika saa 9 kule, lakini hamu yangu imefanyaje? Hamu yako ikiuawa utafanya kila kitu. Hamu Ya Mungu ikiuawa, bidii ya Mungu ikiuawa, utaambiwa twende tukazini, utaenda. Kuna mganga yuko mahali, utaenda. Kuna huyu amekaa hapa, maana bidii yako ndani imeuawa. Sema leo, bidii yangu irejeshwe, irejeshwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukiwa na bidii utashuhudia. Ukiwa na bidii utaangalia nyuma. Ukiwa na bidii utajua unakwenda. Ukiwa na bidii hautavutwa nyuma. Maana unatambua unayemtumikia ni nani? Sio baraka. Sio nani? Sio baraka. Baraka ni Yesu anakaa ndani yake kukuambia kaa hapa, fanya hivi, lakini unayemtumikia ni Mungu. Haleluya. Unaweza ukatolewa kama una ufahamu, lakini kumbuka mahali Mungu amekutoa. Hata mimi kuna sometimes nakaa nakumbuka, hivi Mungu umenitoa wapi? Na nilikuwa nalia pale ofisini saa zile, nalia, nafuta machozi, naambia Mungu nakushukuru, nakushukuru Baba, kama sio wewe nisingekuwa hapa, kama sio wewe. Mwanadamu lazima una kumbukumbu. Sema kumbukumbu. Hata huyo mpenzi wako bwana, wewe unapigana makofi na nini, mbona umwachi? Naenda tu unakaa unalia, unarudi. Mbona endelea naye? Mbona endelea naye? Mbona usemi nini? Nenda kwetu. Kwani kuna mwingine? Wewe maskini. Mbona usemi nini? Kwenye madhabahu unasema sigusi. Mbona uachie ndoa au hiyo kazi? Kama tunaheshimu madhabahu kuliko kazi, Mungu lazima aguse maisha yetu. Maana mwenye vile vyote, fedha, utajiri, kila kitu ni nani? Ni Kristo. Hakuna mwanadamu mwenye hicho kitu. Sasa tunapomtumikia sisi yule Mungu, Mungu anaweza kutupa. Piga Bwana makofi na vigelegele. Piga Bwana makofi zaidi. Bidii, bidii yako isife. Tutaenda kuangalia hapa Matendo ya Mitume, watumishi walipopita, mitume wamepigwa, wamefungwa, lakini bado wakaendelea na maombi. Hata huko nyumbani anaweza kainuka mwanaume anakwenda, akainuka besti yako, na wewe wapi kila siku? Endelea mbele kwa jina la Yesu Kristo, songa mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Mwambie mwenzako Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 4. Mwambie mwenzako baada ya kazi taji. Tukimaliza nini? Wanaimba ile nyimbo, tukimaliza mpaka umalize, lakini unapewa mshahara mwanzo au mwisho? Eh? Amesema atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia. Atakayevumilia ndio anapewa nini? Taji. Leo unapomwona mwimbaji amekuwa star, amekuwa anajulikana kila mahali, kuna mahali amepita. Leo nikimwambia wewe shirima hapo, hebu niambie kuna mahali ameenda akitegemea pengine angelipwa, hana kitu. Kuna mahali pengine wamekaa wameongea wamepanga itakuwa hivi, mahali wamekuwa disappointed, amepita. Amejua na uzoefu. Wakati amekuja anasema mtume aliunganishwa na mtumishi Alex. Akamwambia hapana mtumishi, mimi sitaki chochote, mimi namtumikia Mungu, sitaki chochote. Sitaki chochote, namtumikia leo niokoa. Haleluya. Ndio anamtumikia, anajua hii hela, hii fedha hata upewe ngapi. Kuna sometimes unakata. Unaweza ukapata ukapewa ugonjwa. Mwisho wa mwezi ndio leo tarehe 31. Unaweza ukapata tu mshahara wako ukaanza kucheka. Wakuletea ugonjwa. Unapimwa, unafanywa nini? Yote inaishia pale. Ila yule unayemtumikia ana uwezo akazuia mauti kwenye maisha yako. Hebu mpigie Adonai makofi na vigelegele. Piga Bwana makofi zaidi. Kama tana Bwana wakiinuka uganga, mume wako sijui nani, mwambie hapana, naangana na Bwana, maana huu ndio uzima wangu. Na wapenda wale wanipendao. Kubali kumpenda Bwana. Kumpenda, unajua maana ya kupenda? Nampenda wale wanipendao, na wapenda. Bwana anatambua kwamba anapenda huyu mtu, ananipenda. Jamaa kauliza, je, Simoni wanipenda? Ndio Bwana, wewe wajua, lisha kondoo wangu. Fulani wanipenda? Ndio Bwana, wewe wajua, mimi kondoo wangu. Fulani wanijua, wewe wajua. Fulani wanipenda. Kwa kuna siri kwenye kupenda. Na upendo ni nini? Matendo. Wewe unampendaje Mungu wako? Kwa matendo. Matendo yako unamtendeaje yule Mungu? Suleiman alipoitwa akaonyesha upendo kwa kutoa sadaka zisizoweza kujumlishwa.
Na Mungu akamtokea kwenye ndoto, ameombewa kwenye ndoto. Akamwambia, mwanangu, hebu niambie unataka nini? Akasema, naomba unipe hekima Baba ya kuingia na kutoka mbele ya watu. Na Mungu akamwambia pale, akasema hakutakuwa na mtu tajiri baada yako na kabla yako. Nini kinaendelea kuzungumza? Sema sadaka. Mkalie mwanangu basi mwambie sadaka. Mwambie sadaka. Mtumishi mmoja akasema waumini wengi eneo la sadaka hawataki kusikia. Waambie tuimbe, waambie tuombe, waambie tufanye. Lakini ukweli usiopingika, kuzishinda haswa hizi mizimu tunazorisi kutoka kizazi cha mababu huko nyuma cha mabibi kirahisi rahisi. Ndio maana unakuta Mkristo anaenda anafika pale anageuka nyuma anasema, sasa nimeomba sana, nimeomba, nimetoa, nimeomba, nimefanya nini kila kitu. Ah, hapana. Hebu nipe bia hapo ya baridi. Anarudishwa na zile nguvu. Ile nguvu imempull out, kamrudisha. Anapokuwa anaomba, anamwambia anambia mtume, hebu niombee mtume wangu amesimama, amekuwa kwangu mwiba, amekuwa mwiba kabisa mtume. Natamani nimwombee hata afe. Mwambie baba usilevi lakini. Hapana mtume, niombee tu. Ananiambia hataki niende popote hiyo kanisani. Yaani hataki hata kukaa nyumbani. Vipi anakutunza? Ananipa kila kitu. Lakini ameondolewa sema ibada. Na ibada ukishaondolewa ina maana unapelekwa kwenye kufa. Huo ndio ukweli, maana ukipigwa mshale hakuna anayetetea. Ndio maana Daniel akasema, akaambiwa hamna kuomba, hamna kusali, hamna kumuomboleza Mungu wako. Yeye akajitoa kufa, akafungua madirisha aombe watoto wasikie. Wakaenda wale waliopanga sheria, mfalme Yesu umesema hivi na hivi na hivi. Akamwambia ndio, ndio nimesema hivi. Basi mbona huyu hakuitii amri uliyoiweka? Wanapambana na ibada. Ukiona ibada umepaukiwa ibada, haujisikii saundi saundi sijui nini, ndio unakaribia kuna kitu inaandaliwa. Sema leo. Sema leo. Roho yoyote, roho ukame kwenye maisha yako, kimbia, kimbia. Sema leo, na mimi roho ya bidii, na mimi roho ya kuomba, na mimi. Kuna watu leo tukiwaambia waombe wiki nzima, hajasema hata Baba katika jina la Yesu Kristo, hajaombea hata chakula. Kwa tunapoomba hata habari bado tena hawezi. Na siri ya mwambie kwamba unapoomba hata kama una hasira inakimbia, una roho ndani liko la mtu haja kuombea automatic, baada ya kumimina moyo wako inakimbia yenyewe. Kuna roho kule za kufukuzwa kazi, sio na kitu gani, unapoomba mwenyewe inakimbia kule. Maana amesema ombeni bila, ombeni bila. Wewe kabla ya mtume kukuombea, wewe mwenyewe unapoomba unapata moto, unatuma mashambulizi kule. Wewe unajua umeota nini usiku. Wewe unajua moto unakula kitu gani. Wewe mwenyewe unajua hali ya maisha yako ilivyo. Wewe mwenyewe unajitambua ulivyo. Wewe ukiambiwa omba, maana hamna msaada mwingine zaidi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daniel akataka kuondolewa ibada maidia, akataka kutolewa ibada yake kwamba baba ulishasema tunapaswa kumwabudu yule miungu. Kwa nini huyo anaomba? Tukishaondolewa roho ya ibada, roho ya ibada, roho ya ibada, my friends, unakaribia kwenda kufa. Nilikuwa naongea na huyo mama hapo, namwambia, na mimi nitakuombea, nitapambana mamangu. Akasema ni mtume kwa sababu sasa nazuiwa. Matumishi ananipa, ananipa, ananipa kila kitu, anasema nisiende kwenye maombi. Ikitokea wewe, wae jamani, kama nguvu zipo na maana shida gani? Hapa sikula na kunywa. Naendelea kunenepa. Hapa ni kula na kunywa, lakini hakuna raha. Daniel aligundua raha ni ibada, ile bidii yake na Mungu wake, Mungu wake akamtoa. Hebu Mungu na wewe msaidie kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kila ugumu wowote nao kupasua, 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 kupasua. Ukishaona tu huwezi kusoma Biblia, huwezi kuomba, njoo shtaki. Mwambie Baba, siwezi kitu. Kwa nini imekuwa hivi? Maana ukishakuwa hauna roho tena kuomba, tayari ukiwa umeshavamiwa na tayari wana uwezo wa kufanya wanachotaka. Twende mtumishi wa Mungu, tuone watumishi walipopitishwa na walisimama imara. Karibu. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata alipokuwa akisema watu wale hata alipokuwa akisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana kwa sababu ya mafundisho watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakifadhaika mitume wanamhubiri Kristo, wanamshuhudia aliyo hai, wakashikwa. Maana ni jioni, wakatupwa gerezani. Kwa sababu wanahubiri nani? Kristo. Kristo. Haujafikia hilo eneo la wewe kushikwa. Kwa usihubiri, usikitaje hili jina tena, usifanye hivi. Hilo kitu aliko, uko free kuliko hata wale watumishi kwa nyuma. Sasa simama kwa miguu yako. Piga Bwana makofi na vigelegele. Mwambie Bwana, mwambie simama kwa miguu yako. Mshike. Tano mstari unasemaje?
Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi na wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Ndio. Ndio.
Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya?
Kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Unaenda kwa mtume, mtume ni nani? Mfungulie Biblia. Wakawa wanajua imeandikwa wapi mambo ya mitume na manabii na nini? Mnajua? Wanaojua. Kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnayafanya haya? Ni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la nani? Kwa nguvu gani? Unaenda kufanya nini? Kule kuna nini? Kwani huko hamna maombi? Kwani huko hamna hichi? Wanapo haujaanza kupigwa vita wewe leo. Haujaanza kuambiwa usiombe wewe leo. Walianza kina Danieli, mitume nao hata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wewe wa kusimama kuombea familia yako, kuombea kazi zako, kuombea biashara yako, kumwambia Mungu, ili giza ndani kwangu sitaki. Unashangaa waliokusahau, au mama fulani upo, kwa sababu umesimama, umeomba, uombea Mungu, sitakaa gerezani tena. Watumishi walijibiwa hivyo, wakakamata wakasema gerezani. Wanaulizwa na wakuu kwamba mnahubiri kwa jina la nani na kwa nguvu gani mnafanya hivi? Unaweza ukaambiwa leo hapo ulipo umetoka wapi, ukashindwa kusema nimetoka kanisani. Wapi? Mbona sijakuona kwenye misa? Ukashindwa kusema. Kwa nini? Ya hofu. Sema roho ya hofu. Na iangamiza. Na iangamiza. Na iangamiza. Usikubali. Mwambie nimetoka nuru duniani. Nimeombewa na mtumishi wetu Mtume Baraka. Unanyoka hivi kama mwanamke ukiamua ushauri unasema nimeolewa hivi. Hata kusema kwamba mahusiano sio makali sana ya kwa wamelegea. Sasa branch nyingine. Kama hiyo madhabahu ya jina la Yesu. Sema pokea moto. Unakuwa straight forward. Umetoka wapi? Jamaa akasema mnafanya haya kwa nguvu gani? So unajua si nini? Tunafanya kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Lakini kama ndani hamna neno, ndani hamna bidii, my friend, utapotea. Ng'ang'ania, pambana, mwambie Bwana, hebu tenda, hebu fanya. Kwa sababu kina Zekaria walikuwa wana chochote, walikuwa wana watoto na walikuwa wanafukuza ukoo madhabahuni, walipambana na maombi, walimlilia Mungu na Mungu akawajibu kupitia malaika Gabriel. Hata watumishi wa kusoma hapo utaona. Endelea mtumishi wa Bwana.
Mstari wa 8.
Ndio.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama tukiuliza leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu amemfufua katika wafu.
Ndio. Ndio.
Mungu amemfufua katika wafu. Na jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima.
Kwa jina hilo, na leo nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kila udhaifu uliokuwa nao Bwana utoe. Sema udhaifu wote, udhaifu wote, kimbia, kimbia, kimbia. Yaani wakiukamata mpaka uweze kuongea. Sema kimbia, kimbia. Mapastor wanapiga, mjela na wakumbatia. Sema na pasua pasua. Pasua pasua. Sema wewe mchawi, niachie, niachie, na ukanyaga, na ukanyaga. Mchawi anaweza tumia mtu wako karibu akuondoa hata kwenye biashara, akuondoa hata kwenye ndoa.
Akautoa. Best mmoja kwenye maombi kule South Africa. Amekuja na best amekaa pale madhabahuni. Yes, my daughter. What do you want my God to save you? Oh, my pastor, sorry. I have my husband. My husband is go far away. Now he's 3 years. It's 4. Sikuwa namsikiliza. Sasa kutafsiri, wakawa na tafsiri. So now I'm here to you to get the prayer. I want my husband to return home. Asema, do you know this one? Yes, this is my friend. Your friend. Prophet akamwambia, I saw some money transfer in your account from the husband of this one. Mama akaamka, anamshika hata kumkwida, akamwambia nitulia. Rafiki yake ndio yuko na mume wake. Na mume alishahamisha hela kutoka akaunti kwenda kwa mwanamke ambaye yuko naye wakuja kwenye maombi. Sasa mpaka wako hapa. Mwanzo tusipoomba, kama yule tuombe mnashangaa mtaki. Akamwambia naona kuna fedha ilihamishwa kwa huyu hapo. Mwanamke ameamka hivyo, akaulizwa ilihamishwa shilingi ngapi? Akasema dola 27,000 wiki iliyopita. Sema fichua. Sema fichua. Hata leo nitafanya maombi mpaka nisikie mwingine hapa. Mimi hapa ana bloga. Wa kwanza. Mimi hapa. Vipo. Akamkwida. Anasema si rafiki yangu umepanda ndege moja, umetoka wapi? Nani Zimbabwe, nimekuja mpaka hapa. Nikajifunza. Sema Bwana Yesu. Adui yangu yoyote naye tembea naye, naye kula naye, naye kunywa naye, naye sema vichua, sema hiyo roho yoyote, hiyo roho ya Yuda, naipasua, pasua, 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 pasua. Unaweza ukawa na mtu anayekuingiza kazi, umekaa naye kwenye biashara pale, mnacheka naye, meno ng'ombe kama mtume hapa, lakini ndo anataka kupambana na hiyo frame wako utoe. Anaongea na kumwambia nini, roho kodi yake inaisha, ongeza hapo. Ilikuwa 60, mwambie laki, mimi nitalipa laki miezi mitatu. Jamaa anamwambia jamani, sio 60. Huyu baba anapandisha kodi. Anamwambia maana sasa maisha nayo ni magumu. Baba naye semeki. Unashangaa ile kodi. Yeye analipa, unashangaa. Vipi? Mimi bana amenipigia simu jana, akasema kwamba iko hiyo na chei frame, kwa hiyo mimi nimeshamlipa yangu miezi mitatu. Dada fulani. Sio tuko na wewe hapa kabisa. Nilikuwa moja mbili tatu. Sema sasa mimi nifanyaje? Mimi nilikuwa nataka mimi biashara kwa kusikia kuambia, lakini naomba nisamehe, nisamehe sana. Lakini tayari rafiki muulize, mtakwambia ni rafiki yangu. Kaze macho mwambie. Mwambie hivi kweli wewe, yani wewe nikikucheki kweli. Mwambie are you my friend? Rafiki anakupotezea dira, ni mchumba, anampigia mbele kule, anaanza kumtongoza yeye, anambia yeye huyu hapa kwanza kwao sijui nini, kwanza kwao sijui nini, kwanza kwao huyu, kwao huyu, kwao wanakaa wanakufaga kwao nini na nini. Umeshampa location kwamba yule nataka nimalishe pete, yeye anatumia njia yake nyingine. Unashangaa kesho unaenda kwa ule mtarajiwa, vipi? Si ndio siku kuna kupima suti suti. Mimi nimetoka kazini Mtwara. Mtwara tena. Si tumesema wiki hii ndio pete jamani. Hapana. Mambo amesema siku kapanda kashuka. Haya. Unafuatilia, unashangaa baadaye mtu wa connection. Vipi? Nimeitwa na mimi Mtwara huko my friend. Ndio hivyo. Rafiki, ndio maana mtu anaenda kuomba. Wanawake tunawaombea wasema mtumishi maombi naona kama haitafaa. Mimi naomba mtumishi Mungu anisamehe, kuna mganga anamfuata. Maana amepigwa tukio na mtu ambaye hajatarajia kwenye maisha yake. Naomba mama, hapana, usifanye hivyo, hao wanadamu tu wanabadilika. Wewe kuja tumuombe tu Mungu akupe fomu nyingine. Lakini anabadilika sema hapana mtumishi. Kweli mimi nilikuwa anakuja kwangu, nampa unga, anakuja kwangu, sijui na nini, anampa kwangu, sijui kitu gani. Mwanadamu hana hilo my friend. Kamatana na madhabahu na Mungu atatambua yupi sahihi, yupi wa kukusaidia kwenye maisha yako. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Makofi ya upako zaidi. Makofi ya upako zaidi. Na kampani mara nyingi zinaua. Na asiyekuwa na kampani huwa anachukiwa.
Na mimi siwezi kuwa na kampani. Maana kampani itanipa vikao, itanipa nini, itakuondoa kwenye mahali ambapo unaweza ukafanya kitu chako kingine. Haleluya. Kampani inaweza kusema leo tusiende. Tembea peke yako akuchukie, lakini ndio unapendwa na nani? Na Mungu. Kampani itakwambia kule ni mbali. Sauti inasema, ni kweli. Lakini wiki nzima umekula machips na mishikaki hapo hapo na vivyo. Nauli ni ngumu. Kuna saa inabidi unatembea, jifunze kwa chui. Chui waja wale porini wanatembea kwa kivyao. Anawinda kivyake. Amekaa pale anasubiri swala yake. Peke yake alipata anakula mwenyewe. Maana mambo ya kiroho ukifanya kampani, my friend, ya uendi. Nini? Una shida? Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Sema leo, roho yoyote naivua, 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 naivua kwa jina la Yesu. Mko wa kwanza. Haya bana, tuendelee mbele. Wangapi wanaelewa?
Mstari wa 11. Yeye ndiwe jiwe lile lililodharauliwa nanyi na waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Wasomee tena mpendo wangu.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Nalo limewekwa kuwa waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Waliokudharau, waliokuona sijui nini, utakuwa jiwe kuu la pembeni, utakuwa msaada kwao, utawaombea, utawasaidia na utafaa. Wanaona kwamba hajengi, waambie najenga. Tembelea hata uwanja unaotaka, shike mchanga pale. Sema mtume, huu nimependa uwanja hapa. Uimani usilale tu unakoroma. Mzee yule baba yangu hapa alikuwa tukilala ile siku tulienda shuleni. Mzee alikuwa anakuja na nani? Mzee alikuwa anakuja na panga. Na shuka. Sio unakaa kizembezembe. Unakaa kizembezembe, unakaa huko porini. Unajua porini mpala, na mpala ni swala. Swala anakaa kwa machani. Wale tukijua tu ni saa 10:30, najua hizi mzee lazima aje. Kwa unakaa standby. Kwa hiyo siku ameenda na kitu tunalala simaza na shida. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Sasa hichi kizazi hapa baba ukiambia kitu sasa hizi. Yeah. Jiwe kuu hauwezi ukawa. Mimi ningelegea legea. Nimefanya kazi shilingi 60,000, mzee huyo hapo. Amenipeleka night, nafanya night napigiwa na mtu. Saa 10 na anakuja analetea chai. Unakasirika, unalia, unafanya kila kitu. Elfu wewe 90,000 kwa mwezi mzima. Napambana pale, napambana, napambana pesa mzee, zingine mara nyingine basi nalala nyumbani, lakini mshahara ni 60,000. Nikasema nina shida. Anapambana, anapambana. Wale wote nilikuwa nafanya nao kazi wanaacha. Mshahara wa kwanza wa pili mbele. Mshahara wa kwanza wa pili mbele. Mpaka leo bado mtumishi tunaomba tutafutie nini? Mimi sitaki watu naowafundisha. Yaani nimesema Mungu kanisa akalonipa, nataka liwe kiwembe. Liwe majeshi majeshi. Liwe mama master. Yaani wao ni makamanda. Anafanya na Mungu anaanza. Anafanya na Mungu anaanza. Anapambana kama unapambana. Unashika unakisha kwamba ni mbele kwa hamna kurudi nyuma. Fanya kazi ya night pale. Mimi nafikiri kama miaka miwili. Night. Natoka kwenye ibada saa 10, nachukua baiskeli hapo. Miaka miwili. Sasa leo mtu akinikuta hivi. Tume analinga, my friend, you don't know my history. Hata ugumu unaona tunapambana. Pambana na jengo hili sio mchezo. Ona tu imekaa hivi, ila namshukuru Mungu. Ona tu imekaa hivi, ona hapa watumishi wanajua tunasali kwenye tunasali hapa chini kwenye shimo, si mnakumbuka pepo? Shimo hapa tunapambana. Tunaomba michango mpaka tunatukanwa. Mikoani wapi kila mahali. Mchungaji gani? Mchungaji gani? Sijui nini, tunapambana. Juzi mtu mmoja nimemrushia picha. Huyo mama yuko sijui wapi, wasimiwa kidogo alie. Na yeye sema alimpa mchango milioni 1. Shilingi ngapi?
Super shilingi ngapi? Milioni 1. Haleluya. Tunapambana juu chini, pambana, pambana, pambana. Watumishi tunapambana. Tunajua hakuna namna, ni heri kwenda mbele sio kurudi wapi? Sasa wewe rudi nyuma. Ameniangalia vibaya, hajanipa lifti. My friend, hata hiyo ndoa ungeangaliwa vibaya usingeacha. Unakomaa. Nimekomaa mzee akanijaza kuonyesha. Sasa yule alikuja mbele yangu akawa analipwa 80,000. Mimi nalipwa shilingi ngapi ilikuwa? Akalipa miezi miwili. Akafanya miezi miwili. Nikajifunza maisha kwamba maisha leo unachokiona chochote kimetoka kimekuwa kizuri, kama unaona mtume anaendesha gari anafanya nini, sio rahisi. Ukikuta nimekaa na watu 2000 Mwamposa leo wanatukanwa Freemason sijui nini. Pata historia. Wewe ukimwangalia kina Manisa kina nani wamekaa wana watu uwanja wanajaza kina nani wanaitwa kina Jodevi, sio rahisi. Watu wamekuja wamekimbia, wale watu wameondoka wakabaki wengine, baba hatukuachi, baba hatukuachi, baba hatukuachi, tutakufa na wewe. Mungu hawezi kukunyima kila mtu. Hata wewe nani anaitwa Diana, Mungu hawezi kukuchukia, sio kila mtu atakuchukia. Unaweza anaweza akajazwa maneno, huyu ana meno meusi, ana meno meusi, unasema na meno yake meusi hivyo mbona unampenda, si wa kwako? Leo unakuta mtu siku moja Jodevi akawa anatoa historia, akawa analia, anafuta machozi. Akikumbuka mahali ametolea injili yake 77, si 87, sijazaliwa hata baba. Leo anawapa watu fedha, mama nikubariki milioni 1. Anasema Freemason huyu, huyu ni Freemason, huyu hizi pesa amegawa sokoni milioni 1, huyu mpaka leo namhubiri hapa, ina maana amegusa mioyo ya. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Mpaka namhubiri hapa kama yule Yesu Kristo alipopaka mafuta ya Yesu Kristo akasema atahubiriwa. Angalia leo namtaja Jodeni kwenye madhabahu hapa. Anajua amegusa maisha ya nini? Hebu nawe gusa madhabahu. Hebu gusa maisha ya watu. Hebu gusa, fanya vitu kutoka wapi? Usiangalie mtu machoni. Toa sadaka zako, usiangalie mtu machoni. Akwambie mbona umetoa sana? Mbona sikumwambia hakuna? Mimi najua mali Mungu amenitoa. Nabii mmoja anakutana naye mlimani. Yuko Babati. Kwenye maombi nimeingia hivi na yeye huyo hapo. Mtume Bwana asifiwe. Bwana zangu maana hataki mazoea. Huyo hapo. Ah, fulani kashuka mke wake. Ana heshima kweli. Bwana asifiwe baba. Kaambia mimi. Kaambia mimi sio baba lakini baba ni mmoja. Nikaona hii mafuta ni kubwa kuliko ya nani? Nikaingia kwenye wallet. Kwa kama 200,000. Nikashika ilifu nikaweka miguu. Akatamka. Hey, mpaka akataka kuanza kulia. Wewe leo elfu unaikunja elfu, unaikunja elfu. Unaikunja elfu, unaishika elfu. Unaishika elfu, unaibania elfu. Unaangalia mtu asione hii elfu hii. Amen, elfu, elfu. Elfu. Lazima Wakristo wafundishwe viwango vya kutoa. Hata mimi ningeenda kwenye wallet ningetoa 10,000 au 5,000 nimwambie hii hapa, hapana. Why? Nimetambua. Usipotambua utoi. Piga Bwana makofi zaidi. Usipofanyaje? Yaani ukitambua ule ni nani utatoa. Usipotambua huwezi. Nikatambua huyu ni nabii mwenye mafuta zaidi yangu. Nikanyanyua nikaweka, akatamka matamko kama nusu saa. Akaanza kulia, nilikopita Bwana asipite huyu. Nikatoka nikazama zangu kwenye maombi. Wewe utashangaa tunaanza karibia na kufa, tunaamka tena tunaanza tena. Vipi? Kuna mbegu inalia. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Kuna mbegu inafanyaje? Na kufundisha wewe. Toa sadaka zako, muimbie Mungu, usiangalie mtu. Usifanyaje? Usiangalie mtu. Mwisho wa mwezi kama huu unafanya kazi, fungu lako la 10 unayo, toa. Mimi nalipo 60,000 kwa namtumia babangu wa kiroho 6,000 yake. Kwanza kabla ya yote, kwenye simu titi titi. Ameona. Sasa iliyobaki hiyo ndio nakula nachotaka chips nini? Si mzee ananilea si niko. Mzee si kazi yake, si bado sijaoa. Wewe analea. Kwa hiyo nikija kwa mama naye si kuna maugali yake na nini? Sitaki. Mimi nimeshashiba kule nilikotoka. Lakini uaminifu ulianza kuanzia nini? Mwanzo.
Usile paka unakula na mayai yake. Ule ni tajiri, ule ni tajiri. Huyu mkubwa hapa alienda nazi, huyu mwingine alienda sultani pale. Mtumishi nimeombewa. Kaambia mama, wewe usichoke, endelea kuhudhuria madhabahu. Wiki inayofuata akija, vipi? Mtumishi, nashukuru Mungu. Yule kijana wangu kwanza ameshapata kazi, huyu mwingine anakaribia kumalizia chuo, naomba na yeye apate kazi. Analia mama na watoto wake. Hivi pale kuna ndugu, kuna nani, kuna yoyote? Mwanamke. Hebu mwanamke jiangalie, sema mimi familia yangu ni mimi. Wewe ndio wewe ule mwanaume. Wewe sema ule mwanaume, wewe ndio ule mwanaume akiswichiwa kule nje. Maana utalia kama ng'ombe. Utalia na kilio chako kitanyamazishwa. Kwa sababu tayari akigeuza ufahamu. Namuuliza mama, alikuwa yeye? Anasema hapana, alikuwa na upendo wa kweli, alikuwa na upendo wa dhati, lakini leo amegeuka, sio tena yule anayemjua. Nini? Ameswichiwa. Kwa kimwangalia baba mama hivi, sio yeye. Hebu kazana na madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, roho yote ya kuniondoa kwenye madhabahu nakataa, nakataa, nakataa. Tuliowaombea wiki iliyopita hapa ni zaidi ya 100. Emmanuel sikaribu alifika. Kama sio waliangalia mambo ya dini zao, watu wamefunguliwa, mtu akwambia alitoa ushuhuda kwamba sura sio kwake. Akasema amekutana na mama yake hivi, mama akamwambia, mbona umebadilika hivi? Akawa mama anabibita akawa analia hapa. Na maana nilikuwa nikoje mpaka mama ananiambia mbona umebadilika? Maombi. Nini? Maombi. Anasema sura yangu ilikuwa sio hii. Nimekutana na mama yangu, mama yule ananiambia mbona kama umebadilika leo? So fedha sio nini? Maombi ndio mtolee ile sura ile. Sema anatoa sura ulionipa. Hata ndio maana upati kazi, ndio maana unagombana na mtu yoyote, ndio maana una amani. Kuna sura umepewa. Muulize mwenzako sura yako ni. Kuna wengine wamevalishwa kinyago. Sasa kinyago kweli wewe utaonekana kweli ni. Wewe unatembea kinyago na kuogopesha. Unatembea hivi mtu anakuambia, wewe fulani uko kuna shida gani kwani? Wewe mama fulani anakuchukia tu ghafla. Anakuona siku vipi? Sema kwa jina la Yesu. Sura yangu lazima irudi. Lazima irudi. Malizia 12 tuingie kwenye maombi. Nataka kuingia kwenye maombi kwa hasira. Nataka kila mtu nimuone kwenye maombi kwa hasira. Tutaomba hapo nje, utazunguka, mwambie Mungu mipaka yangu. Chochote cha kwangu kwa jina la Yesu. Hao mitume walipambana kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kwa ile roho ya mitume napambana. Unaomba, unapambana, uchumi wangu, uchumi wa mume wangu, maisha gani anaishi? Hamna hata chakula cha kubadilisha mchana. Hata jioni pengine chakula kula sijui. Unaombea Mungu akufanye njia. Kama ulimpa Elia jangwani, naomba na mimi unipe. Na inawezekana. Tusome 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo.
Wala hakuna wokovu katika yoyote, ni jina la Yesu Kristo. Hilo jina likae juu ya maisha yako. Hilo jina likae kwenye biashara yako. Hilo jina likutetee. Ukiwa unalia, kumbuka jina la Yesu. Ukiwa unaomba, kumbuka jina la Yesu. Mwambie Bwana, kwako nitaokolewa, kwako nitasimama, kwako nitaimba, kwako nitaomba, kwako nitaendelea. Wala hakuna jina jingine, sio fedha, sio chochote. Mama anasema ndani anajaziwa kila kitu, lakini hamna kwenda kwenye ibada. Je, leo ibada yako ikitolewa? Leo ibada yako ikitolewa kweli? Hamna kwenda kuomba, hamna. Unajisikiaje ndani yako? Kama upendi maombi utafurahia, lakini kama unatambua kwamba maombi ndio maisha yangu, utasononeka, utakuwa chakula, utakuwa unasema hapana. Ninachotaka ni nini? Maombi. Simama juu kwa miguu yako. Niguse.